Bwana bali na karibu tena Maujanja Zone. Leo katika video hii nitakuwa nikikuelekeza namna gani unaweza kuboost speed ya internet katika simu yako. Kama tunavyofahamu, siku hizi matumizi ya internet yamekuwa ni ya kiwango cha juu sana, na kama unavyofahamu swala la speed ya internet ni jambo la muhimu sana. Sio mara zote utakuwa na muda ambao unatosha kusubiri mpaka vitu vimalize kulodi ndipo uweze kutumia na kufanya mambo yako. Lakini pale ambapo simu yako inakuwa na mtandao ama speed yenye nguvu, basi huwa inakuwezesha wewe kukamilisha mambo yako kwa urahisi na kwa muda mchache. Basi siku ya leo nitakwenda kuonesha ni kwa namna gani unaweza kuboost speed ya internet katika simu yako. Kama speed ya internet bado haikuridhishi, basi utaweza kufahamu namna gani unaweza kuboost speed ya internet na kuwezesha simu yako basi kufanya vitu kwa haraka, kudownload vitu kwa haraka. Lakini pia kama unatumia applications za Instagram, TikTok zitakuwa zikifunguka kwa haraka na kuweza kufanya mambo yako bila kupoteza muda. Basi cha kufanya kabisa, nimekuwekea link hapo kwenye description. Ukija kwenye application ambayo nimeweka link hapo chini, itakuleta moja kwa moja mahali hapa. Hapa utadownload application hii inafahamika kama 1.1.1, hiyo inaonekana hapa. Umeona? Hii application itakuwezesha wewe kuepukana na ile jam ama foleni ambayo ina kuconnect wewe kwenye internet na kukupa internet yenye kasi zaidi. Kwa hiyo cha kufanya uta install kama hivyo, na baada ya kuwa application imemaliza kuinstall uta open kirahisi kama hivyo. Basi baada ya kuwa application imesha install utabonyeza next, kisha tena utabonyeza hapa chini accept, na baadaye itafunguka. Uta install profile yake ambayo inakuwezesha wewe kuconnect na kuepuka jam kwenye connection ya internet. Kwa hiyo mpaka patakuwa tayari, na pindi ambapo utakuwa unahitaji kuboost internet, kama unaiona kwa wakati huu internet ni iko slow au iko chini, utagusa na kuacha kitufe hicho. Kwa hiyo ukigusa hapo tayari utakuwa connected na utaona inaandika connecting, and baada ya hapo itakuwa connected. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivyo kirahisi na tayari utakuwa unatumia. Na kama umemaliza sasa kutumia, utarudi tena hapa kwa ajili ya kuzima. Kama kipindi hicho umeridhika na unahitaji kuzima, utazima hapo kirahisi, na baada ya kuwa umezima utagusa sehemu ama option hii ya chini kabisa ambayo inasema until I turn it back on. Ukigusa hapo utaona imezima kirahisi kama hivyo. Hii ni Maujanja Zone. Kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe na kuendelea kufaidika na video za Maujanja kama hizi.